Kamati ya bunge ya kusikiza nyaraka za umma ambazo zimewasilishwa katika bunge la kitaifa ile imezuru mjini Hola, kaunti Tana River, kujadili kwa umma ombi la mbunge wa Galole Said Hiribae aliwasilisha bungeni humo akiomba mamlaka ya NIA kugawa eka 2000 za ardhi yake kwa kaunti Tana River ili kuruhusu upanuzi wa mji wa Hola. Ni kwenye kikao hicho cha kamati inayoongozwa na mbunge Kitui Mashariki Nimrod Mbai ambapo NIA imeridhia ombi hilo.
The reason of being here today, this morning, is out of a petition which was brought to Parliament by this area Member of Parliament, the Honorable Hiribae, on a matter that is very important, that Hola town is growing and it has expanded its borders to a point where it cannot grow anymore. And there are more institutions coming in. The town needs to space to grow, but that is not possible because there is a scheme, an irrigation scheme surrounding the town, and the other side is a river. So the petition was that through the National Irrigation Board, the honorable member had prayed that 2,000 acres be degazetted from the scheme, from the land under the scheme, to be utilized by the public for the expansion of Hola town. This could not be handled in Nairobi. We had to come down to Hola and listen to Mwananchi. We've had leaders and the stakeholders. We've also found a committee that is being chaired by the county commissioner together with the county government of Tana River. And the good Lord has helped us from our discussion in the last 1.5 hours. The National Irrigation Authority has agreed to the prayer by Honorable Hiribae, the Member of Parliament for Galole, to shave off 2,000 acres so that it can create room for the town of Hola to expand. And that has been agreed on. It has been minuted. The committee under the county commissioner has asked for 1 month to complete their work on the ground so that they can forward their report to our committee. Then our committee will use that report to finalize on the report that we are supposed to take to Parliament for the Parliament for adoption by Parliament. When adopted by Parliament, the ministry will directly degazette the 2,000 acres, and the ownership will be under the county government. Then the county government will work on how now it can be distributed to the institutions and other developers.
Mbunge wa Galole Said Hiribae ameeleza kufurahishwa kwake na matokeo ya kikao hicho, ambapo anasema bado taratibu kufuatwa, mji wa Hola utakuwa huru kupanuka. Hata hivyo, mbunge huyo amewataka wakazi kutovamia ardhi ya NIA kwani mchakato mzima haujakamilika.
Jambo la kwanza ni kushukuru kamati hii ya bunge. Hii kamati hapa leo tulikuwa na kikao cha bunge kwa sababu ile petition ambayo kwa nimepeleka Nairobi ndani ya bunge ya kueleza matatizo ya Hola Town na matatizo ambayo kwa yanapatikana katika vijiji kadhaa ambao kwa vinaishi karibu na mto, kuwa hawana nafasi na ardhi ambayo kuwa wanaikalia ni ardhi ya NIB. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwamba leo bunge wametuma kamati hii ya petition under the chairmanship rafiki yangu, jirani yangu, wamekuja kutatua tatizo hili. Kama vile chairman alivyosema, hatukuwa na tashwishi yoyote kwa sababu NIA walikubali, wakasema watashirikiana na sisi, bora tu ile sheria ifuatwe, hii ardhi ipatikane ni sehemu gani, na watu wa Tana River au Hola Town na sehemu jirani wapate kupata hiyo ardhi. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru bunge, tunashukuru NIA, na mimi nitaendelea kushirikiana na NIA kuhakikisha yale matatizo yote ambayo kwa yako hapa tumeyatatua, na huu ndio mwanzo. Hatujasema watu waingie katika ardhi. Hii ni process ambayo kuwa kama vile chairman alivyosema ni process ambayo kuwa inaendelea. Hatujamaliza. Kuna watu ambao kwa najua walitaka kuingia ardhi hii kitambo sana. Mimi nilikataa, nikawaambia wacheni, tutafuata sheria mpaka ile sehemu ambayo kwa mnataka. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Galole Au Tana River kwa jumla wasivunje sheria, kwa sababu ndio maana tuko hapa. Tunataka tufuate ile sheria ambayo kwa wanaweza kupata ardhi na watapata kihalali ili kusiwe na matatizo.
Kauli yake imepigwa jeki na naibu gavana Mahat Loka ambaye amehakikishia kuwa atashirikiana kikamilifu kuhakikisha mchakato mzima unakamilika ipasavyo.
At least we are somewhere. You might be aware this process has been ongoing from 2021 to date. But as I have realized this morning or to this afternoon is that we are coming to the right solution. So no person is going to be affected in one way or the other. And I'm sure this committee has done a very good job, very cooperative, and very, very cooperative. And this thing is going to materialize soon. After 1 month, things will be okay.
Jopo kazi lililoteuliwa kutambua sehemu ya ardhi itakayotolewa likiongozwa na kamishna wa kaunti limeomba siku 30 kukamilisha mchakato huo, kisha baadaye watoe ripoti kwa kamati hiyo ya bunge ambayo itawasilisha ripoti yake kwa bunge la kitaifa ili kutoa hatima. Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.